Unaangalia Ebeneza TV.
Kwa jina naitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika kipindi chetu hiki cha Kipaji Huru ambacho kinarushwa kupitia TV yetu pendwa Ebeneza TV, channel 129, kupitia kingamuzi cha StarTimes. Leo tuna kiimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anaitwa Mchungaji Prisca wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B, na amejipanga leo kujionyesha kipaji chake cha uimbaji na kipaji chake kingine ni uandishi wa vitabu. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tutaenda kujifunza kupitia mtumishi wa Mungu Mchungaji Prisca wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Karibu sana na Mungu akubariki sana na ujionee kile ambacho Bwana amempa mtumishi wake Mchungaji Prisca. Karibu sana.
Yawe uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yawe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, ninaitwa Mchungaji Prisca Charles kutoka Mlima wa Moto. Mungu amenipa kibali siku ya leo tuweze kuongea mawili matatu. Mimi ni mchungaji kama nilivyotangulia kujitambulisha kutoka Mlima wa Moto, na Mungu ameweza kunisaidia. Kabla sijakuwa mchungaji, nimekuwa mwimbaji wa Praise and Worship. Mimi ni kiongozi pia wa Praise and Worship Mlima wa Moto kwa miaka mingi na hata sasa naendelea. Lakini pia katika hali ya kuwa kiongozi wa Praise and Worship, Mungu ameweza kunisaidia kunipa neema ya kuandika kitabu ambacho kinasema nguvu iliyomo katika kusifu na kuabudu. Kwa sababu niliona kuna nguvu katika kusifu na kuabudu. Kuna wakati ambako nilipokuwa nimepita katika jaribu la kuumwa, lakini niliposimama na kumsifu Mungu, wakati namsifu Mungu nilipokea uponyaji. Kwa hiyo nikaiona kuna nguvu katika kumsifu Bwana. Unapomsifu Bwana hata kama ni mgonjwa, hakika unaweza kupokea uponyaji. Hata kama umekata tamaa, hata kama mambo hayaendi, unapomsifu Bwana, Bwana anashuka na unajikuta una nguvu ya pekee. Kwa hiyo hicho kitabu nilichoandika ambacho kinasema nguvu iliyomo katika kusifu na kuabudu, ukikisoma utajifunza vitu vingi. Namna gani mtu ambaye wa kusifu na kuabudu anatakiwa aishi, anatakiwa awe, sifa zake, na namna gani ya kusifu, namna gani ya kuabudu, kwa nini tuabudu, kwa nini tusifu, utakipata kwenye hicho kitabu ambacho kinapatikana kwa 0766719354, 0766719354. Hicho kitabu utakipata kwa bei nzuri tu, na kwa wale watu ambao wanahitaji vingi vya kusupply, naweza kuwasupply kwa bei rahisi. Ni kitabu ambacho kimefanyika kwa baraka kwa waimbaji wengi, kwa wale ambao wamekisoma, na namshukuru Mungu kwamba ataendelea kunipa neema ya kuweza pia kuendelea zaidi ya hapo. Katika kuanza kuandika kitabu kuna mambo mengi. Kwanza kuna kuja wazo, kama vile ambavyo nilipata wazo la kuweza kuandika na msukumo pia ndani ya moyo wangu, na watu pia wale ambao waliona kile kipawa kidogo nilicho nacho wakasema unaweza ukafanya kitu, maana unajua pia imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo nikafuata ile sauti nilikuwa naisikia na ya watu, nikadhibitisha kabisa kwamba huu ni wakati wa Mungu kuweza kufanya kitu kwa ajili ya kuandika. Na unapokuwa unaandika actually unaanza na daftari, unamuomba Mungu kwamba sasa Mungu ndo naanza kuandika kitu ambacho nahitaji Roho Mtakatifu uniongoze ili niweze kuandika, watu waweze kuelewa ni ujumbe gani ambao utakaowafaa, namna gani ya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo mahali pale pa kuanza unaanza na introduction. Kusifu ni nini? Ukaanza kuelezea pale kusifu. Ukishamalizia kusifu unaingia kwenye kuabudu. Kuabudu ni kwa namna gani? Basi unaanza kutiririka pale namna ya kuabudu. Pia unaweza kupata pia mawazo kutoka kwa watu, kwa sababu pia hata nilipokuwa nikiandika kitabu nilipata mawazo pia kwa watu ambao wana experience ya uandishi, wakanisaidia, wakanielekeza. Basi na mambo mengine ambayo mimi mwenyewe Roho Mtakatifu alikuwa ananiongoza kwa kusoma Biblia, nikiangalia watu ambao kwenye Biblia walimsifu Mungu na walipomsifu Mungu kitu gani kilitendeka, mfano kama Daudi katika Biblia alivyoweza kumsifu Bwana, na maandiko ambayo yanayoweza kuelezea namna ya kusifu yako mengi tu, na kwenye kile kitabu kikipata yako maandishi ya kutosha sana. Na hata wengine walikuwa wakinipigia wanasema kweli wewe ni mchungaji, Kwenye kitabu chako hiki tumepata hata maandiko ya kutosha ya kuweza kutufanya tuimarike. Kwa nini tusifu? Kwa nini tuabudu? Kwa hiyo unaanza kutiririka pale basi na kuweza kuweka vile vitu ambavyo vinavyoweza kufaa kama kuwashukuru watu na kushukuru ile kazi ambayo Mungu ameweza kukupa. Basi kitabu unajikuta kimeweza kumalizika kwa namna hiyo. Unawapelekea wahariri, wanakihariri, wanakipitia na basi unaweza kukitoa kitabu chako. Kitabu chenyewe nilichokiandika ndio hiki hapa, kinasema Nguvu Iliyomo Katika Kusifu na Kuabudu. Hiki ndio kitabu cha kwanza ambacho nimekiandika, na katika uandishi hili ni cover la nje. Cover unaweza kuweka kala yoyote unayoitaka. Kwa sasa hivi nimeweka kala hii, lakini kwa wakati mwingine unaweza kukuta naweka kala nyingine au muonekano mwingine wa cover la nje. Kitabu hiki ndivyo kilivyo kwa sasa, na unapofungua hapa pa kwanza kabisa panakuja na hali ya yaliyomo. Chapter ya kwanza inaandika yaliyomo katika kitabu. Kisha toka yaliyomo kinakuja shukrani katika kitabu. Tukisha kuja katika kitabu basi tunakuja kwenye ile dibaji. Ikielezea ile kusifu na kuabudu kukoje. Alafu sasa tunakuja kwenye sura ya kwanza ambayo inaeleza maana ya kusifu na kuabudu. Kwa pale tunapata introduction maana ya kusifu na kuabudu. Kwa hapo sasa ndio tunaanza chapter yetu ya kwanza, namba 1, maana ya kusifu na kuabudu. Basi pale baada ya kutoka dibaji inakuja sasa ile maana ya kusifu na kuabudu. Baada ya hapo inaendelea, inakuja chapter ya pili, chapter ya tatu, kulingana na ambavyo Mungu ameweza kukuongoza. Mfano kama hiki kitabu changu kina chapter ziko 65. Iko 65 kurasa. Kwa hiyo inategemea na wewe Mungu anakuongoza kwa namna gani, lakini kwa mimi kitabu changu kina kurasa 65. Kwa hiyo sasa hapo tunaona utangulizi, tunaona dibaji, tunaona cover lilivyo, tumeona jinsi ambavyo tunaweza kumaliza, na huku tunakoweza kumaliza kitabu chetu basi tunaweza kuwa na ile hali ambayo tunamaliza katika hali ya kumshukuru Mungu. Na pia ukishamaliza kitabu chako basi lazima kiweze kuwa na mtu ambaye ni mentor kwenye maisha yako, mtu ambaye unamwamini, mtu ambaye anaitambua huduma yako. Na mimi katika huduma yangu hii ya kitabu hiki, mtu ambaye alikuwa akitambua huduma yangu na aliyeilea alikuwa ni mama yangu Dr. Gertrude Rwakatare hayati aliyelala, ndiye aliyeweza kuweka saini kwenye kitabu changu hiki cha kusifu na kuabudu. Kwa hiyo kwa wewe unaangalia ni mtu gani ambaye unamwamini, basi anaweza kusaini kwenye hicho kitabu chako. Hivyo ndivyo tunavyoenda katika kusifu na kuabudu. Kitabu kinakuja kinakamilika, na kitabu kishamaliza kuandika, basi kabla hakijamaliza kikiwa kwenye process, kimaliza kuandika kinaenda kuchapishwa, kishachapishwa kinapitishwa kwa wahariri kukiona kwamba kinafaa kuweza kuangalia editing na nini, basi unajikuta kimeweza kupitishwa. Lakini pia tunapoandika lazima tuende maktaba kuweza kupata zile namba za kuweza kukufanya uweze kuwa mwandishi. Huandiki tu hivyo, lazima kwanza ukalipia kule maktaba ili wajue kwamba na wewe ni mwandishi, na kule unapewa namba ambazo hizo namba unakuwa unazitumia katika vitabu vyako utakavyokuwa, labda kama ni toleo lako la kwanza, la pili, la tatu na kuendelea, basi unaenda kule maktaba unalipia, wanakijua kisheria. Kwa hiyo huo ndo kwa ufupi jinsi ambavyo kitabu kinaweza kuandikwa. Amen. Changamoto katika uandishi wa kitabu ni muda. Lazima utenge muda kama uko busy na kazi. Changamoto ipo katika muda, na kama una muda wa kutosha sio mbaya. Pia changamoto inakuja katika wale wahariri, unaweza kuwatafuta kwa muda ambao labda wako busy, mtu akakuahidi leo, kesho, mwingine unapigia simu nimesafiri, mwingine na kazi, mwingine subiri. Na katika uchapishaji vivyo hivyo, katika kukipitia pia kuona makosa na nini, hapo pana changamoto kidogo. Pia changamoto ya masoko, unapata changamoto na unakuta watu wengi wa Tanzania hatuna tabia kusoma vitabu, wengi sio wasomaji wa vitabu. Kwa hiyo pia tunapata changamoto kama hicho, unajikuta labda umeichapisha kwa hela kubwa, baadaye unajikuta unauza kwa bei ndogo tu, ili mradi kupata faida kidogo, ili mradi tu watu wajue nini maana ya kusifu na kuabudu, kupresent ule ujumbe ambao unakuta umeuandika kwenye kitabu chako. Kwa hiyo changamoto zipo, na kwa sababu Mungu anakuwa amekuongoza kufanya kitu fulani kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya watoto wa Mungu, basi unajikuta tunakabiliana nazo na Mungu anakusaidia, kwa sababu Pamoja na biashara, pamoja na huduma, pamoja na nini, lakini ni kazi ya Mungu pia. Maana mtu anaposoma kitabu kama hiki anapata uelewa, anapata nguvu. Na wengi wamekuwa wakinipigia simu kwamba mchungaji, kitabu chako kimenisaidia, nimefunguka, nimeelewa kwa nini nisifu na kuabudu, kwamba maisha ya kusifu ni ya milele, sio ya hapa tu. Wengine tunachukulia kipawa cha kusifu ni kitu cha kawaida, kuhubiriana, kuombeana, hivi vitabaki hapa, lakini kumsifu, tutamsifu Bwana milele. Kwa hiyo ni vizuri ukakisoma na ukajua kwamba Mungu amekuumba ili uweze kuabudu. Mungu ametuumba ili tuweze kumwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo pamoja na changamoto tunazokutana nazo, tunacholenga zaidi ni watu waweze kupata ule ujumbe ambao Roho Mtakatifu anakuwa amekusukuma kwa ajili ya watu kuweza kuwafikia. Actually, mimi vision yangu ni kwamba ninahitaji hiki kitabu kingeweza kutembea duniani kote, labda kuweza kuwa na vitabu online na pia kuweza kuvibadilisha katika lugha ya Kiswahili kuingia katika lugha ya Kiingereza ili mataifa mengi waweze kuweza kukisoma. Hiyo ndio vision yangu, na kama ningeweza pia kuweza kuwa na website yangu kulingana ambavyo Mungu atanisaidia, pia ningetamani siku moja niweze kufikia huko. Hayo ndio maono yangu na ndio malengo yangu, siku moja Mungu akinifikisha huko. Yeah. Actually, namshukuru Mungu kwa kitabu hiki ambacho ni toleo langu la kwanza. Ningeweza kuomba kama kuna Mtanzania, kuna mtu wa Mungu unayeniona popote ulipo duniani, ukitaka kunisponsor, kwa kweli niko tayari kabisa mtu kuweza kunisponsor kitabu hiki, na ningetamani sana kiweze kufika mbali, kiweze kufika mbali, kuwafikia watu katika upana zaidi. Kwa hiyo mlango uko wazi kwa mtu yoyote ambaye anaguswa na Roho Mtakatifu kwamba ninahitaji hiki kitabu cha Nguvu ya Kusifu na Kuabudu niweze kumsponsor Mchungaji Prisca Charles. Mimi niko tayari kwa mtu yoyote, na Mungu akubariki sana. Na mimi niko tayari kwa mwaliko, na niko tayari kusupply kwa mtu yoyote. Kwa hiyo mlango uko wazi kwa mtu yoyote ambaye yuko tayari, hata kwa mawazo yake, hata kwa fedha yake. Niko tayari kuweza kupokea mtu yoyote kuweza kunisaidia kuwa mdhamini wa kitabu changu. Amen. Kontakti zangu ninapatikana 0766 71 93 54, 0766 71 93 54, na namba zote ziko kwenye kitabu hiki. Ziko kwenye kitabu hiki. Sana sana namba hii niliyoitaja. Yeah. Pia Mungu amenipa kipaji kingine. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Namuona Mungu ananisaidia na nimeweza kutengeneza brand ya G-Nuts ambayo ni karanga, inaitwa G-Nuts, ambayo hiyo kampuni yangu inaitwa PCB G-Nuts. Ni nzuri kwa wale pia ambao wanahitaji kuwa supply, naweza kusupply. Kwa hiyo pamoja na vitu vingi ninavyovifanya vya huduma, pia ni mjasiriamali mdogo mdogo. Namshukuru Mungu siku ya leo, na tukiwa katika kipindi hiki cha Kipaji Huru, basi ungeweza kusikiliza kipaji, kwa sababu wengine ndo kwanza tunaanza anza. Sasa tunajua kipaji huru kidogo tunaweza kuweza kujifunza, tunajifunza kupitia wengine kwa kile kitu ambacho Mungu ametupa.
Unaangalia Ebeneza TV.
Bali na kwamba mimi ni mchungaji na mwandishi wa kitabu, lakini pia mimi ni mwimbaji. Mimi ni mwimbaji wa praise and worship, na Mungu amenisaidia siku za nyuma kidogo nimekuwa nikiimba katika maconcert na mikutano ya nje, kama kipindi kile mikutano ya Bonke, mikutano ya crusade za nje nilikuwa nikiimba, na makanisani pia. Na napenda kama mtu akiguswa na Mungu aweze kunisaidia niweze sasa kurekod, kuingia studio, au walimu kuweza kunifundisha, yani kuweza kuniweka katika viwango vya kisasa. Maana unajua wengine tumeanza kuimba tukiwa bado wadogo, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vya kisasa hatufahamu, lakini kama kiwepo labda mwalimu anaweza kuninoa na kunielekeza, niko tayari. Na pia niko tayari mtu ambaye anaweza kuona kwamba hiki kipaji naweza kumsponsor, kumpeleka studio, pia niko tayari. Yeah, niko tayari. Tashukuru sana.
Mungu akimgusa mtu kama huyo. Basi nitapenda kuweza kuimba wimbo mfupi wa kuabudu kwa ufupi tu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ndiwe maji ya uzima, furaha yangu ni wewe, mwamba wangu usiotikisika. Kwako Yesu nitasimama. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ndiwe maji ya uzima, furaha yangu ni wewe, mwamba wangu, mwamba wangu usiotikisika. Kwako Yesu nitasimama. Bwana Yesu, roho yangu ya kutamani, uwepo wako wanifanya mzima. Bwana Yesu, roho yangu ya kutamani, uwepo wako wanifanya mzima. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ndiwe, wewe ndiwe maji ya uzima, furaha yangu ni wewe, mwamba wangu usiotikisika. Kwako Yesu nitasimama.
Unaangalia Ebeneza TV.
Actually mimi role model wangu nayempenda hapa duniani kwenye nyimbo za Kikristo, kwenye gospel ni Sinach, Mnigeria huyu. Napenda sana uimbaji wake sana sana. Akiimba ninafeel, akiimba nasikia kitu. Yeah, huyo ndio role model nayempenda. Napenda kila kitu kwake, muonekano wake, sauti yake na ile audience yake yote ninaipenda kwa kweli, ninaiadmire sana. Yaani ningebahatika kukutana naye, yani kitu ambacho ningeweza kumwambia ani impact, yani aniambukize ile roho iliyoko ndani yake, yani ile mafuta alionayo ya uimbaji wake alionao. Yeah. Na ningependa kumuuliza maswali mawili, alianzaje, imekuwaje amefikia hapo? Yeah. One more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. One more time, one more, one more time, one more time, Lord, I need your touch. Every day, everywhere, every moment, Lord, I need your touch. Every day, Every moment, Lord, I need your touch. One more, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. Kwa Tanzania wako wengi kwa kweli, wako wengi sana. Nilikuwa nikimpenda sana Upendo Kilahiro. Yuko yule mtumishi wa Mungu anaitwa nani huyu, Mwangosi, nampenda katika worship. Na mwingine anaitwa Lisu katika worship pamoja na Paul Mwangosi na mkubali. Bella Kombo na pia na Paul Clement, ninawakubali sana, wako vizuri kwenye vocal. Joel Lwaga namkubali sana, ana vocal nzuri. Wako wengi, siwezi kuwamaliza kwa kweli, wako wengi ambao wanajitahidi kwenye vocal na uimbaji mzuri, uimbaji wa live. Wengine majina siyajui na waonaga tu, mwingine amenitoka majina, lakini kwa kweli wako wengi ambao nawaadmire. Yeah, wako wengi sana. Burning me, burning me, Holy Ghost fire, burning me, burning me, burning me, Holy Ghost fire, burning, burning me, burning, burning me, burning me, Holy Ghost fire, burning me. Yesterday's gone, today I need it. Holy Ghost fire, burning me. Yesterday's gone, today I need it. Holy Ghost fire, burning, burning me, burning me, burning me. Holy Ghost fire, burning me. Waka ndani yangu, waka ndani yangu, Roho Mtakatifu, waka ndani yangu, waka ndani yangu, waka ndani yangu, Roho Mtakatifu, waka ndani, waka ndani yangu, waka ndani yangu, waka ndani yangu, Roho Mtakatifu, waka ndani yangu. Jana imepita, leo ninakuhitaji, Roho Mtakatifu, waka ndani yangu. Jana imepita, leo ninakuhitaji, Roho Mtakatifu, waka ndani, waka ndani yangu, waka ndani yangu, hey, waka ndani yangu, Roho Mtakatifu, waka ndani yangu. Ukiwaka ndani yangu sitotenda dhambi, ukiwaka ndani yangu nitajazwa Roho wako. Ukiwaka ndani yangu shetani hatoniweza, ukiwaka ndani yangu nitakuwa mshindi. Ukiwaka ndani yangu nitapokea uzima, ukiwaka ndani yangu nitainuliwa. O Roho Mtakatifu, waka ndani yangu, Roho Mtakatifu, waka ndani, waka ndani yangu, waka ndani yangu, waka ndani yangu, Roho Mtakatifu, waka ndani yangu. Oh, burning me, burning me, Holy Ghost fire, burning me, burning, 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 Holy Ghost fire, burning, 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 burning me, burning me, Holy Ghost fire, burning me. Yesterday's gone, today I need it. Holy Ghost fire, burning me. Yesterday's gone, today I need you. Holy Ghost fire, burning me.
Unaangalia Ebeneza TV.
Kitu cha kwanza ambacho nazingatia ni key. Lazima mwimbaji ujue unaimba kwenye key gani. Na hata kwenye kitabu changu nimetoa maelekezo kwa wale ambao tunajifunza kuimba, lazima kwanza utambue unaimba key D, key C, key F, lazima ujue key G, lazima ujue kwamba unaanzia na key gani. Unaweza kukuta wewe kumbe uimbaji wako ni key D ambayo ni dada, alafu unajikuta unaimba key C au unaimba F flat, unajikuta sio nzuri. Kwa hiyo mara nyingi mimi katika uimbaji wangu napenda ninapoanza wimbo nianze na key. Na key yangu mara nyingi ni key dada D. Mimi hutumia asali kwenye chai na vyakula vyangu navyovipenda ni vyakula vya kawaida tu, kwa sababu mimi ni mtu wa kutoka Kigoma, napenda ugali na samaki na dagaa za Kigoma. Hiyo ndio chakula ninachokipenda na ndizi. Yeah. Lakini katika vyakula vya kusema kutengeneza sauti, kiukweli sijazingatia chochote kwenye sauti yangu, ni neema ya Mungu. Kwa sababu mimi mara nyingine na hili joto sometimes hata maji ya baridi na kunywa. Kwa hiyo ni neema tu ya Mungu kwamba ananisaidia. Ndio maana hata hivyo bado nataka walimu wa kunielekeza, maana sijajua vitu vingi pia. Napenda kuwashukuru sana wale ambao mmenitizama katika Kipaji Huru. Leo kwa sehemu niweza kuonyesha kipaji changu au vile vitu ninavyovifanya. Ni kwa ufupi tu, lakini wakati mwingine Mungu akitupa neema tutazidi kuoneshana, tutazidi kufundishana, tutazidi kuelekezana. Basi kwa wakati huu mfupi tu ningependa Mungu akubariki sana. Kama nilivyotangulia kusema, ninaitwa Mchungaji Prisca Charles, napatikana Mlima wa Moto. Kitabu changu umekiona na vile vitu ambavyo nimeeleza umeviona. Basi Mungu akubariki sana, na contact yangu ni kama hiyo niliyoitaja. Basi ukitaka kuwasiliana na mimi niko tayari kwa mtu yoyote. Amen.
Unaangalia Ebeneza TV.